Afya leo ikiwa ni siku nyingine tena, siku ambayo Bwana amefanya. Ninaamini una nguvu, una afya tele na umewasha redio yako kwa ajili ya kusikiliza kipindi bora kabisa cha asubuhi, kipindi cha Nyota Njema 99.3, inaitwa Nyota Njema The Brand. Mimi nikukaribishe tena kwa mara nyingine tena, mimi malkia wako wa nguvu katika kipindi hiki bora cha asubuhi, tuweze kuyazungumza mambo mawili matatu yanayohusiana na simulizi hii ambayo inaendelea kusonga mbele. Nikuambie tu kwamba simulizi hii ya ndugu yetu Debora imekuwa na watu wengi sana ambao wamekuwa wakinitumia message, wamekuwa wakinipigia simu na kunieleza vile ambavyo kuna vitu vingi sana ambavyo wameendelea kujifunza. Watu wameniambia kwamba wanapitia maisha kama hayo. Watu wanaoniambia kwamba aisee, hii simulizi kuna mtu ambaye alinipitisha kama simulizi kama hii. Kwa mtu ananiambia kwamba mimi nilimchukua mdogo wangu kutoka kijijini nikaishi naye na alikuwa na mahusiano na mume wangu mpaka ikafikia mahali nikaachana na mume wangu. Mtu amenitumia pia ujumbe mfupi wa maandishi akaniambia, mimi mwanangu wa kumzaa alinitoa kwenye ndoa baada ya kuwa na mahusiano na baba yake. Anasema simulizi hii imeweza kumfundisha na kumkumbusha mengi sana, mbali na machozi mengi ambayo aliyapitia, lakini anasema simulizi hii imemfundisha na ameweza kupata faraja kwamba kumbe kuna watu wengine ambao wanapitia simulizi kama hizi na wanakuwa wazi kueleza yale mambo ambayo wamekuwa wakiyapitia katika maisha yao. Anaeleza mengi, na nizungumza pia na mama mmoja ambaye pia naye aliniambia kwamba hii simulizi bwana, nakumbuka nami mtoto wa dada yangu, dada yangu kabisa, baba mmoja mama mmoja, naye pia alinipitisha kwenye kipindi kigumu kama hiki. Anasema asikwambie mtu, mtoto wa dada yangu kabisa alikuja kuishi nami nyumbani, lakini akaanza kuwa na mahusiano na mume wangu, na haya ndio ambayo alinitenda, na hatimaye mume wangu aliniacha kabisa, akaondoka na kwenda kuishi na mtoto wa dada yangu. Kuna watu wengi wanapitia mambo mengi sana kwenye mahusiano, kwenye ndoa. Marafiki wanakuwa wasaliti, ndugu wanakuwa wasaliti, majirani wanakuwa wasaliti na wanaharibu ndoa zao. Lakini haya yote naamini kabisa kwamba simulizi hii itatufunza, kwa sababu hakuna lolote baya utakalolifanya hapa duniani ukaacha kulipwa. Yaani ukifanya mema utalipwa mema, na ukifanya vibaya pia utalipwa mabaya yako yote hapa hapa duniani ukiwa unaishi. Tuendelee kusonga mbele na simulizi ya ndugu yetu Debora. Ana mengi sana ambayo ametueleza na naamini wengi pia mmeendelea kujifunza. Debora anasema haikuwa rahisi sana mimi kuendelea kusikiliza ile clip ambayo mama alikuwa amesema endapo ikitokea shida yoyote, labda amefariki alivyokuwa pale hospitalini, anasema baba ndio atakayekuwa amehusika. Anasema alivyomwonyesha baba, baba wala hakuonyesha kujali. Baba alionyesha tu kwamba mama yako bwana siku hizi kaa na mdomo anaongea, mambo ni mengi sana. Anasema hivyo ndivyo ambavyo baba aliona na wala hakujali. Anasema kulikucha asubuhi, nami niliondoka mapema sana. Saa 11:30 nilikuwa tayari niko hospitalini, nimebeba uji, nimebeba mtori, nimebeba chai, nilikuwa nimebeba kila kitu, angalau tu mama atachagua kimojawapo ambacho anaona kinamfaa. Anasema nilikuwa nimebeba kila kitu. Nimejaribu tu ili nione kwamba ni kitu gani ambacho labda mama atapenda kutumia kwenye hiyo siku. Anasema tulifika tukazungumza mengi na mama. Mama alimkuta amekaa ananisubiri, ananiambia leo nimeamka mapema sana. Nimeamka mapema, nimeoga, nimemaliza na nimekaa tu na kusubiri mwanangu. Nikamwambia mama, mbona umeamka mapema namna hiyo? Unatakiwa upumzike sana mama, unatakiwa upumzike haswa. Anasema mama aliniambia usiwe na wasiwasi, mimi nitapumzika sana. Nikwambie mwanangu, leo nakuambia nikitoka hospitali kuanzia kesho nitapumzika, yani nitapumzika na mtaniamsha na waambie sitaamka. Mkiniamsha tu mimi sitaamka, nitagombana kabisa na ninyi kabisa, nitagombana na ninyi. Anasema nimwangalie mama nikacheka sana, nikamwambia unasemaje mama? Aliniambia nataka tu nikuambie kwamba mkiniamsha mimi sitaamka kwa sababu nataka kulala vya kutosha. Kwa hiyo naomba nikifika nyumbani na kulala msinisumbue wala msiniamshe. Anasema tuliyazungumza mengi sana mimi na mama yangu, na alikuwa na furaha sana. Nimwambia mama utakula nini? Nilikuwa namuuliza, tulikuwa tunaongea kwa utani, kucheka pale, kufurahiana.
Mama akaniambia mimi nitakula chochote. Nikamwambia no, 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 usiseme chochote, nimekuletea chai, nimeleta uji, nimeleta mtori. Akaniambia, hey, umeamka saa ngapi na kuvitengeneza? Nikamwambia mama, jana usiku niliandaa kila kitu. Nikuhakikishie mama, jana kila kitu nilikiandaa. Na baada ya kuandaa kila kitu, nilijua kabisa kwamba asubuhi nitaamka, nitaandaa, nitapika haraka haraka, na baada ya kumaliza kupika basi moja kwa moja ninaweza nikakuita, nikaleta chakula na wewe ukaweza kula chochote. Anasema hayo alikuwa ndio maneno ambayo nilikuwa namwambia mama yangu. Mama aliniambia nataka kula chochote mwanangu, chochote kile. Anasema nilimwekea mama uji akanywa kikombe kizima na alikuwa hawezi kula. Alikunywa kikombe kizima akamaliza, nikamwambia ah, umejitahidi. Anasema ya, nisipojitahidi daktari hata niruhusu niende nyumbani. Kwa hiyo ni lazima nijitahidi. Lazima nipambane kabisa, nijitahidi kabisa ili kwamba niweze kutengamaa vizuri, niweze kwenda nyumbani. Anasema nilimuuliza mama, na kingine tena unachotaka ni nini? Anasema mama aliniambia nipe mtori. Alikunywa uji akamaliza, akaniambia nimpe mtori. Akanywa mtori akamaliza, akaniambia sasa hapa nikimalizia na chai mambo yatakuwa vizuri. Anasema nilimshangaa sana mama kwa kweli. Nilimwambia mama, lakini vipi? Mbona unakula sana? Mbona unitisha na kunishtua? Anasema mama aliniambia nakushtua kitu gani? Anasema nimwambia mama hapana. Unakula sana bwana mama, it's too much. Anasema mama aliniambia niache nile, nimekaa tangu jana sijala, niache tu nile nikae nitulie zangu. Anasema tulizungumza mengi na mama, na mama akaniambia nimwache ale, na mimi nikamwacha akala na akala mpaka akashiba kabisa. Daktari alipita, tulizungumza mengi na daktari, akamcheki mama kila kitu, mama alionekana yuko vizuri, na hiyo ikanitia moyo sana kwamba mama ametengamaa na tunarudi nyumbani. Lakini daktari aliniambia kwamba kuna dawa anataka kumwandikia, lakini pia akaniambia anataka kumpa mama ratiba ya kwenda clinic ili angalau mama awe anaenda kuhudhuria clinic mara kwa mara. Anasema hayo yote alikuwa ananieleza daktari, na wakati daktari akinieleza hayo alikuwa anamaanisha kabisa kwamba anataka kuhakikisha kwamba afya ya mama inakaa vizuri. Na aliniambia vitu vingi sana daktari. Mama anatakiwa asiwe na hasira, asiwe na stress, asiwe na mawazo mengi ili aweze kutengamaa na afya yake iweze kurudi kuwa vizuri kwa haraka. Ni simulizi ya ndugu yetu Debora, na Debora na mengi sana ambayo atueleza mengi sana. Anasema ilikuwa ni siku ya furaha baada ya daktari kusema presha ya mama imerudi nomo kabisa. Lakini alisema pia kwamba sukari ya mama imerudi iko nomo kabisa, yani yuko sawa, na anahitaji tu utulivu, anahitaji kutokupewa stress, anahitaji kutulia na kila kitu kikae vizuri ili aendelee kuwa sawa. Anasema nilimwambia mama, umesikia maneno? Kwa mambo ya baba achana nayo, mambo ya rafiki yangu achana nayo, mambo yote watu wanaokupa stress mama yangu achana nayo. Anasema nilimwambia mama, mama akaniambia hata kabla hujaniambia mwanangu, mimi nimeshaachana nayo, yaani wote nimeshaachana nao. Anasema mama aliniambia akionekana na confidence kabisa, na hayo yote mama aliniambia keshaachana nayo, kaachana na migogoro yote, ameshaachana na mambo ya baba, kishaachana na mambo ya rafiki yangu, na kila kitu kinaenda sawa. Anasema tulitoka tukaenda mpaka nyumbani, tukafika nyumbani, tukapika, tukaangalia TV, tukacheza cheza na mama, haya na yale, ili mradi tu nimfanye mama awe na furaha na arudi kwenye hali yake ya kawaida. Anasema tulikaa vizuri kwa furaha na baba alirudi, akampa mama pole, na mama akamwambia, mume wangu ulikuwa wapi? Hukuweza hata kufika hospitali mume wangu, jamani, shida nini? Kwa nini hivyo mume wangu? Wewe hujui kwamba huwa nakumisi au unafanya makusudi? Siku zote mume wangu unajua kwamba na mimi mkeo ninakumisi. Umenisikia mume wangu? Anasema hayo ni maneno ambayo mama alikuwa anamwambia baba. Anamwambia mume wangu, siku zote elewa kwamba mimi nakumisi. Hayo tu, elewa ninakumisi, tena nakumisi sana tu. Baba akiambiwa hayo na mama, baba alikuwa anamwangalia mama akiwa anacheka, na niliona tabasamu fulani hivi la baba ambalo sikuliona kwa muda mrefu sana, almost a year nilikuwa sijaliona hilo tabasamu. Anasema niliona jinsi ambavyo na kukumbuka upendo wa baba.
Baba alikuwa anatupenda sana. Baba alikuwa mara zote rafiki yangu, nalala kifuani mwake, tunacheka, tunafurahi, namueleza kila kitu, namuuliza kila kitu, chochote kile ambacho naona kinapita kwenye maisha yangu, baba yangu alikuwa ndio kila kitu kwangu kumweleza. Lakini sasa siwezi kumweleza baba. Baba ameweka moyo wake kwa mwanamke mwingine. Baba ametoa moyo wake kwa mama yangu kabisa, na mama yangu ndio hayo ambayo anaendelea kuyapitia. Anasema baada ya baba kuulizwa hayo na mama, baba alisema hamna, nimekuwa tu busy, mambo ni mengi mke wangu, lakini nimejaribu kuomba likizo. Nimeomba likizo, angalau likizo ya mwezi mmoja, ili angalau tukae wote, uwe na furaha, uwe na amani na kila kitu kiende vizuri. Anasema hiyo hatua ilikuwa ni hatua kubwa sana kwangu. Nilifurahi na kumfurahia sana baba kuamua tu kuchukua hatua ya kuchukua likizo ili akae na mama, mama akae vizuri, kwa sababu naamini kile kipindi cha likizo angekuwa muda wote yuko nyumbani na yule rafiki yangu angekuwa naona naye kwa muda mfupi sana. Angalau nilikuwa nimeamini kabisa kwamba sasa mama maisha yake yanaweza yakarudi kawaida, yakarudi kama kawaida, kwa sababu walioyapitia mama, jamani, nilikuwa naona sasa itoshe kusema mama amepitia mambo mengi sana. Tuliyazungumza na kuyajadili mengi pale, lakini kikubwa tulifurahi sana, tulifurahiana sana, na kila mtu alifurahi kabisa kwamba baba sasa ni kama anaanza kurudisha akili yake nyuma. Anasema nilimwambia baba, kesho nitakupikia chakula kizuri na kitamu kabla sijaenda shule chuoni, sijarudi chuo. Baba aliniambia hapana, usirudi chuo, mimi nakushauri kesho usirudi chuo, badala yake kwa sababu kesho ni Ijumaa, bora urudi Jumatatu ili weekend tuwe pamoja, tu spend weekend pamoja na kila kitu kikae vizuri. Anasema alimwambia baba, tena wewe dadi, ukisema wewe mimi natekeleza. Anasema nilifurahi sana, maanake weekend zote baba alikuwa yuko na yule mwanamke mwingine ambaye ni rafiki yangu, na muda wote alikuwa hayuko na familia, hayuko na mimi wala na mama, na ni kama alikuwa ametususa kwa namna fulani hivi. Anasema nilimtii baba na sikwenda. Ijumaa nilikaa nyumbani, tulipika, baba aenda kazini, nilishinda na mama. Mama alikuwa yuko vizuri na alikuwa mwenye furaha sana. Baba alirudi Ijumaa mapema sana, majira kama saa 7 hivi, akatuonyesha barua kwamba tayari amepewa likizo na anaanza likizo yake rasmi kuanzia Jumatatu. Tulifurahi sana, wote tulifurahi sana. Na alisema anadhani kwamba tusafiri pamoja, angalau tukae pamoja kama wiki moja mbili hapa Tanzania ama nje ya Tanzania, angalau tuweze kurefresh. Anasema nilimwambia baba, usio na wasiwasi, nimemisi sana kwenda Dubai, lakini baba, sasa hivi tuko kwenye mwisho wa semester na nadhani sitaweza kusafiri. Labda tufanye hivi, hizi wiki mbili za mwanzo tuwe tuko hapa hapa Dar es Salaam, tunaenda sehemu mbalimbali over the weekend, na nyumbani nitajitahidi kila siku niwe nakuja nyumbani, lakini baada ya kumaliza mitihani tutaenda Dubai kwa wiki mbili, ambako tukirudi wewe naye tayari utakuwa umemaliza likizo yako. Anasema baba aliniambia mimi si kwenda Dubai. Dubai sitaki kwenda, nilikuwa nafikiri labda tungeenda London. Anasema nilitamani sana nimfanyie mama yako vipimo vya uhakika ili kwamba nijue ni kitu gani kikubwa hasa ambacho kinamsumbua. Anasema mambo yalienda vizuri sana. Wiki ya kwanza ilikuwa ni nzuri sana, tulifurahi na kufurahiana sana. Wiki ya kwanza ile nilikuwa nikirudi nyumbani nakuta baba yuko vizuri na mama wako vizuri, kila kitu kiko sawa. Wiki ya kwanza iliisha, na wiki ya pili nakumbuka rafiki yangu alinipigia simu na kuniambia, wewe mjinga wewe, umekuwa mpumbavu sana eh? Nikamwambia kwa nini unaniambia mimi ni mjinga na kwa nini unaniambia kwamba nimekuwa mpumbavu? Akaniambia kwa nini uwasiliane na kaka yangu? Nikamwambia kwa nini uwasiliane naye? Mimi ni rafiki yangu, unanijua vizuri na siku zote unajua kabisa kwamba mimi ni mwanamke mtulivu na si mwanamke mwenye mambo mengi. Sasa kama inatokea mahali mimi kaka yako kwanza ananinunia, hanipi ushirikiano, nawasiliana naye, anajua nampenda sana, nawasiliana naye wala hawasiliani na mimi, na napokuja kuzungumza naye anakuja kuniambia kwamba eti mimi ni mwanamke ambaye na wanaume wengi. Anasema toka mimi, anasema nilimuuliza rafiki yangu, toka mimi umenifahamu wewe kwa nini nikiwa na wanaume wengi? Anasema hayo ndio maswali ambayo nilimuuliza rafiki yangu kwa ukali kabisa, nikionyesha kumaanisha kwamba nimekasirika. Ananiambia kwani amekuambiaje? Nikamwambia ameniambia mimi nimekuwa na wanaume wengi na nimekuwa na tabia mbaya, kwa hiyo hana mpango na mimi. Ananiambia mbona sikuoni chuo? Nikamwambia chuoni nakuja, lakini silali hostel kwa sababu mama hali yake sio nzuri, kwa mara nyingi niko na mama nyumbani. Akaniambia Baba yako? Nikamwambia baba ameanza likizo, kwa na baba naye yuko nyumbani, tuko pamoja tunashirikiana katika kumuuguza mama. Anasema hamna shida, Jumapili nitakuja kwenu nije nimuone mama yako. Anasema nilimwambia katika vitu ambavyo utafanya vibaya sana kwenye maisha yako ambayo hujawahi kuvifanya ni kuja kumuona mama yangu. Anasema nimwambie tafadhali, umemuumiza mama yangu vya kutosha, mama yangu ameugua vya kutosha, na aliyoyapitia mama yangu tayari yametosha, yametosha kabisa, kwa sababu next week, I mean, next week tunamaliza, I mean weekend Ijumaa tunamaliza mitihani. Tafadhali sisi kama familia tuna safari Jumatatu, kwa naomba utuache kabisa, usije ukamfanyia chochote mama yangu ambacho kitamuumiza kabisa mama yangu. Anasema tafadhali usije ukamfanyia mama yangu kitu cha kumuumiza, na kuomba, ninakusihi, niko chini ya miguu yako kwamba mama hali yake ni mbaya sana, usije ukafanya chochote ambacho utakuja ukijutia kwenye maisha yako. Anasema rafiki yangu aliniambia okay, sawa, nimekuelewa, lakini mwambie babako nimemmisi namsalimia. Akasema si wasiliane naye uongee naye. Anasema ni karibu wiki mbili sasa, karibu wiki moja na nusu, wiki mbili, nikimpigia simu zangu apokei, harespond, nikimtumia message ya kumuomba hela anitumia tu hela, lakini hataki kuzungumza nami, na mimi nataka kuzungumza naye kwa sababu mimi maisha si hela tu, maisha yangu mimi napenda mapenzi, napenda pesa. Anasema nilimwambia rafiki yangu kwamba tafadhali na kuomba kwa sasa hivi ambako baba yuko amefocus kumuuguza mama, ungemwacha tu kidogo amuuguze mama. Mama mwenyewe anaumwa sana, mwache angalau mama stabilize, alafu mtaendelea na mapenzi yenu. Anasema niliyazungumza hayo mimi na rafiki yangu yule ambaye sasa urafiki umeyumba, hauko sawa, lakini aliniambia pia, kaka yangu aliniambia kwamba alikuambia muzungumze baadaye, lakini badala yake kuzungumza kwa sababu ulikuwa uko na mwanaume mwingine ambao ulikuwa umeenda naye. Anasema sijali chochote ambacho utakisema, mimi sijali, sijali kabisa, vyovyote vile atakavyovisema mimi sijali. Kama amesema nilikuwa na mwanamume mwingine, it is okay. Sikuwa na mwanamume mwingine, it is okay. Lakini ninachojua mimi hali ya mama ilibadilika. Mama aliumwa sana na nilipigiwa simu na majirani. Tena alinipigia simu ni ndugu yake jirani yao pale na kina Alfred, yule kijana mdogo mdogo yule anaitwa Pasco. Ungempigia na wewe muulize hali ya mama ilivyokuwa. Kwa nini niliondoka chuoni, nikaa wiki nzima siji chuoni kwa sababu hali ya mama ilikuwa ni mbaya. Kwa hiyo vyovyote atakavyoamua mimi it is okay. Nimeshaamua kukubali yote kwamba I know I love him na najua kwamba mimi ni mwaminifu, nimekuwa mwaminifu, sijawahi kumcheat, sijawahi kuhangaika na wanaume, lakini kama ameamua kuniambia hivyo sina chochote cha kumwambia, mimi nakubali yote. Anasema rafiki yangu aliniambia umekubali kirahisi namna hiyo kwamba uachane na Pasco kirahisi namna hiyo, mwanaume ambaye unampenda kwa moyo wako wote na anakupenda kwa moyo wake wote. Anasema nilimwambia it is okay. Mwanaume ananipenda kwa moyo wake wote ataniamini, lakini mwanaume ananipenda kwa moyo wake wote ata cross check information. Chochote alichoambiwa na yeyote, haijalishi ameambiwa maneno magumu au mabaya kiasi gani, na hisi alikuwa ana wajibu wa kuniuliza mimi kwamba nimeambiwa hiki na hiki na hiki, alafu akinisikiliza na akaamua kutokuniamini, it is okay, lakini angalau ameweza kuniambia na kuniuliza asikie kutoka kwangu. Anasema alimwambia rafiki yangu kwa confidence, nikimuonyesha sauti yenye ujasiri kwamba I don't care, lakini wakati nazungumza naye moyoni mwangu nilikuwa nahisi yeye ndo mhusika na yeye ndo anayecheza hii game. Kwa hiyo nilikuwa namwambia kumuonyesha kwamba kama unafikiri kaka yako ni kila kitu, mimi kwangu si kila kitu. Japo moyoni mwangu nilikuwa ninaugua kabisa kwamba huyu ni mwanaume ambaye nampenda sana, ni mwanaume ambaye siwezi kuishi bila yeye, lakini tafanya nini? Sitaki kuingia kwenye utumwa wa rafiki yangu kwa sababu yeye anamuumiza mama yangu na anasababisha maisha ya mama yangu kuwa mabaya sana. Kwa siko tayari kwa namna yeyote kuingia katika utumwa wa rafiki yangu. Kwa hiyo nilisema nitafocus kwenye familia. Baba yangu ameonyesha kama ameanza kujirudi, nitafocus kwa baba yangu, nitafocus kwa mama yangu, na yeye na kaka yake watupishe kwanza, tuweze kuijenga familia yetu ambayo ameibomoa kwa kipindi cha mwaka mzima karibu sasa. Anasema mimi nilimjibu tu hayo rafiki yangu, na akaniambia okay, sawa, elekea kweli una mtu mwingine kwa sababu unaonekana humjali kabisa. Anasema it is okay, mwambie naye mwingine tu, haina shida, it is okay. Anasema tuliyazungumza mengi na mwisho alikata simu na kuendelea na mambo yake. Tuendelee na mipango yetu. Anasema nilienda chuoni, kaendelea na mitihani, nikamaliza mitihani na Jumatatu nakumbuka tulikuwa tunasafiri na mama na baba kuelekea London.
Uingereza. Anasema tuliondoka, nakumbuka nyumbani majira ya kama saa 6 hivi. Wakati tunatoka nyumbani kama vile alituona na ni kama vile alikuwa anafuatilia gari yetu kwa nyuma. Ilikuwa inatufuatilia gari ambayo mimi nilikuwa, kwa sababu nilikuwa ndo na drive, nilikuwa kama gari inatufuata, lakini sielewi nani anayetufuata. Lakini pia sikujali sana, nilikuwa najua kwamba pengine ni mtu tu ambaye yuko na mambo yake na vitu vyake, kwa hiyo I didn't care. Anasema tulitoka tukaenda mpaka airport, tukashuka mimi na mama na baba, tukaingia kwenye pale kwenye board in. Wakati tunarudi, nakumbuka kuna document ambayo nilikuwa nimeisahau kwenye gari, nikatoka nje nikaenda kuichukua kwenye gari. Wakati narudi ndani, nikamkuta yule binti akiwa amesimama na mama yangu akimwambia kwamba hata kama utakimbilia Ulaya, nataka tu nikuambie kwamba huyo ni mwanaume ambaye tunashare mimi na wewe, na nikuambie tu kwamba hata kama unamkimbiza utamkimbiza kwa muda tu, kwa sababu unaonekana wewe mwanamke ni mchawi na uchawi wako ndio umemshikilia. Lakini nataka tu nikwambie huyo ni mwanaume wa maisha yangu, na hivi ninavyozungumza nina ujauzito wake. Kwa hiyo siku zote unatakiwa ujue kwamba wewe una mtoto mmoja na mimi nitakuwa na mtoto mmoja, kwa hiyo mimi na wewe ni wake halali wa mzee Bernard. Hilo ndio unatakiwa ulijue na ulizingatie. Anasema aliyazungumza hayo, nikamkuta nikamwasha kofi, nikamwambia please, naomba umwache mama yangu. Mama aliniambia no, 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 usifanye hivyo, hapa ni airport. Usifanye hivyo ukaja kufanya kitu ambacho kitasababisha ukatolewa nje na ukashindwa kuendelea na safari. Anasema mama alimwambia tu kwamba mwanangu, usijali, nimekusikia na nimekuelewa na nimekukubali pia kwamba wewe ni mke mwenzangu, na si leo, nishakukubali siku nyingi, kwa hiyo usitumie nguvu nyingi sana, mimi nilishakukubali. Anasema wale askari walimtoa pale, wakawa wanamtoa nje, na tuliondoka mimi na baba pamoja na mama, tukaenda kule kwenye lounge kwa ajili ya kusubiri kusafiri. Anasema tuliendelea na safari, tukaingia kwenye ndege, tukasafiri kama masaa matatu manne, hali ya mama ikabadilika. Anasema hali ya mama ilibadilika kabisa. Mama alionekana kupumua kwa shida na wahudumu wa kwenye ndege wakamsaidia, akawekewa oxygen, lakini bado alionekana hali yake sio nzuri, anaendelea kupumua kwa shida na baadaye damu zilianza kutoka puani. Anasema hiyo hali ilinishtua sana. Nakumbuka mama alikuwa amekaa siti moja na baba, na baba alionekana kabisa kulia na kutokwa na machozi. Unajua mara zote mama amekuwa akiumwa, akiumwa sana, vibaya sana, lakini mara zote baba hakuwa naye. Mama alihama chumbani kwa baba akahamia kwenye chumba changu. Kwa hiyo mara nyingi mama alivyokuwa anaumwa anazidiwa, baba alikuwa hajawahi ku experience. Wakati mama alivyokuwa anaumwa amelazwa Tumbi, nahisi baba alikuwa anaona kwamba tu ni drama tu za kike au mwanamke ameamua tu kunichezea tu drama, lakini hajawahi ku experience mama kuumwa namna ile. Lakini sasa naona mama ameumwa, amelegea, lakini amewekewa oxygen. Anaona jinsi ambavyo mama damu zinatoka puani, nadhani ile hali ilimshtua sana baba. Anasema mama alihudumiwa na bahati nzuri tulifika Uingereza salama, na cha kwanza tulipelekwa moja kwa moja mpaka hospitalini. Alifanyiwa vipimo vyote, akafanyiwa check up na kila kitu, na daktari alitoka akamwambia baba anaomba kuzungumza naye. Aenda akazungumza na baba kwa muda mrefu sana. Akazungumza na baba kwa muda mrefu sana, na baadaye akatoka nje akamwambia naomba msubiri hapa nje, nitarudi tena kuzungumza naye. Anasema alirudi tena nje kwa mara nyingine. Anasema baba alikuwa anatokwa na machozi, anatokwa na machozi kabisa kabisa, anatokwa na machozi, analia ni kama vile kuna kitu kibaya ambacho kimetokea. Nilimuuliza baba, mama amefariki? Kama amefariki mama, naomba uniambie ukweli, sitaki zile habari za kuzungushana zungushana mnizungushe, naombeni mniambie ukweli kama mama amefariki. Anasema baba aliniambia hapana, mama yako yuko hai, lakini hali yake ni mbaya sana. Taarifa ambazo amenipa daktari sio taarifa nzuri, ni taarifa ngumu kwamba mama yako anaumwa. Kwani hukuniambia muda mrefu mama anaumwa namna hii? Mama yako anaumwa, anaumwa sana, yani mama yako anaumwa, yani anaumwa sana, yani anaumwa sana. Anasema nilimwambia baba, nilikuambia mara nyingi hukunisikiliza. Kwa mwaka mzima nilikuwa nakuambia kwamba mama presha yake na sukari yake vinapanda, lakini ulikuwa unadharau kwa sababu unasema mama hakuwahi kuwa na historia ya presha wala mama hajawahi kuwa na historia ya sukari. Lakini baba, tungetakiwa mimi na wewe tumfuatilie mama kwa pamoja, tujue chanzo kinachosababisha mama kupandwa na sukari ni nini na kinachosababisha mama kupandwa na presha ni nini. Itakuwa mimi na wewe tushirikiane, lakini hujawahi kunipa ushirikiano. Muda wote ulikuwa busy na marafiki zako. Kwa mimi nilikuwa natibu presha, nilikuwa natibu sukari.
Daktari ameeleza maneno ambayo yameniumiza sana. Nikamwambia baba, kwani ni nini? Mbona uniambii mama amefariki? Niambie tafadhali baba, niambie, naomba uniambie kama mama amekufa, mimi nijue baba, niambie. Anasema nilimwambia baba nikiwa nalia pale hospitalini, baba akaniambia hapana, tulia, mama bado yuko hai. Haya, kesho nayo ni siku, mambo yanaendelea kuwa magumu sana. Kwenye simulizi hii ya ndugu yetu Debora, niendelee kuwashukuru Liz Payless, nashukuru sana Kenton High School, nashukuru Hans Max Limited waendelea kutushika mkono. Kesho nao ni siku, utajua mengi zaidi na kitu gani ambacho Madebora anaumwa zaidi ambacho pengine huku Tanzania walikuwa hawajajua kwamba anaumwa, lakini ni kitu gani ambacho kinamuuliza baba yake na Debora. Kesho nao ni siku, tutajua mengi zaidi.